Na siku ikawadia ambapo aliamua kujidhihirisha kwangu na kunithibitishia kwamba aliponitokea ndotoni siku ile haikuwa ndoto tu, bali ilikuwa picha kamili katika ulimwengu wa giza. Nakumbuka pia baada ya kuota ndoto ile nilipomsimulia binamu yangu, hakulitilia maanani suala lile, zaidi ya kuniambia nisijali, kwani ile ni ndoto ya kawaida tu kama zilivyo ndoto nyingine. Alichokifanya, alimuita rafiki yake kutoka Upaleni, ambapo kwa pamoja walishirikiana kunifanyia maombi, kwani walidai wameoneshwa kwamba kichwani mwangu kuna kitu kama utando, lakini pia mikononi mwangu kuna vitu vya kishirikina ambavyo nimevikwa. Hivyo maombi yale ilikuwa ni kwa ajili ya kuning'oa vifungo hivyo. Japo kweli yalikuwa yakionekana kama maombi ya kimungu, lakini binafsi nadhani yalikuwa mafungo ya kishirikina, kwa maana sikuona tofauti yoyote baada ya maombi hayo zaidi ya kujihisi mzito, misili ya mtu aliyeongezewa kubeba kilo nyingine za mzigo. Siku moja nikiwa nimelala chumbani kwangu majira ya saa 6 usiku kuelekea saa 7 hivi, alitokea kijana wa kiume akiwa amevalia mavazi meusi. Aliniamsha kisha akataka nifuate maagizo yake, na safari hii ilikuwa tofauti na ile ndoto ya kwanza, kwani mara hii sikuwa ndotoni tena, bali nilikuwa nikiliona tukio lile kwa macho yangu ya nyama. Baada ya kuniamsha kijana yule alinipa ishara akimaanisha nimfuate, nami sikujua ni nguvu gani iliyokuwa ikiniendesha, manake nilianza kumfuata pasi na ubishi wowote. Tulipita ukutani na tukatokea nje ya nyumba, kisha tukaanza safari usiku ule, safari nisiyotambua mwelekeo wala mwisho wake. Wakati tukianza safari ile, nilizitambua njia zile tulizopita, kwani nilikuwa nikizitumia kila siku kwenda chuoni. Lakini kadri safari ilivyoendelea ndivyo nilivyozidi kupoteza kabisa ufahamu kuhusu mwelekeo wetu. Ghafla zilitokea njia mbili, moja nyembamba na nyingine pana. Mwenyeji wangu akanielekeza nifuate njia pana, nami nikazidi kumtii, na hatimaye mbele yetu tuliona lango kubwa sana, lango jeusi. Yule kijana akatoa heshima kwa kusujudu, misiri ya Wachina wakijiandaa kwa mapambano ya karate, huku akinitazama kuashiria kunitaka nifanye vivyo hivyo. Baada ya kufanya nilivyoelekezwa, geti la lango lile kubwa lilifunguka na tukaingia ndani. Oh, ni nani huyu? Mbona kama sio sura ngeni? Hayo yalikuwa ni mawazo yangu baada tu ya kumwona binti mrembo aliyefanana sana na yule niliyemuona ndotoni. Kumbe sikukosea, alikuwa ni yeye haswa, akiwa amesimama tayari kwa kukaribisha ugeni. Pembeni yake alisimama kijakazi wake, mmoja kati ya wale wawili waliokuwa na Malkia siku ile ndotoni. Yule mwingine sikumuona kwa wakati huo. Nilikaribishwa na Malkia wa Kuzimu akinitaka niketi, huku akinitolea tabasamu zuri sana na ukarimu wa hali ya juu, japokuwa haikutosha kunifanya niwe na amani katika mazingira yale mageni yaliyoonekana kimya sana, huku mwanga mkali uliokuwa ukiangaza ukitosha kabisa kunipatia taswira ya kasri lile la kifalme lenye mvuto wa hali ya juu. Hakika palipendeza sana mahali pale. Karibu sana Tony, jisikie uko nyumbani. Hapa ndo ukweni kwako, alisema Malkia wa Kuzimu. Sikuwa na cha kujibu zaidi ya kubaki kushangaa. Baada ya kukaa pembeni ya Malkia, alimwagiza kijakazi wake aende akachukue vinywaji kwa ajili yangu, na hazikupita sekunde nyingi yule kijakazi alirejea akiwa ameshika soda mkononi. Na mara hii hakuwa peke yake, bali walikuwa wawili kama nilivyowahi kuwaona katika ndoto, huku yule mwingine akiwa ameshika soda pia. Malkia alinikaribisha ninywe soda. Nami kwa kuwa sikuwa na amani kabisa katika mazingira yale, sikukubali kabisa kuipokea soda ile. Kwa nini unaikataa soda yangu Tony? Inamaanisha huniamini? Na hata kama huniamini, unadhani unaweza kufanya nini wakati uko kwenye himaya yangu? Kama nina nia mbaya, unafikiri nitashindwa kuitimiza hata nitumie soda? Alihoji Malkia, huku akionekana kukasirishwa sana na jambo lile. Pamoja na Malkia kukasirika, ila mimi bado sikuwa tayari kupokea kinywaji kile. Hivyo aliamua kunipa adhabu kwa kosa hilo. Aliagiza nipewe adhabu, na mara moja walinzi wake walinichukua na kunipeleka mahali fulani. Walinipeleka mahala fulani, nikakuta kuna nyumba nyingi sana ambazo bila shaka zilikuwa zikiendelea na ujenzi. Wale walinzi walinikabidhi kopo la rangi na blashi, wakaniagiza nifanye kazi ya kupaka rangi katika nyumba hizo. Zilikuwa nyumba takribani 10 za vyumba vitatu na sebule. Kila nyumba ilikuwa ni self container. Sikuwa na ujuzi wa kupaka rangi na sikuwahi kuifanya kazi hiyo hapo kabla, lakini siku hiyo nililazimishwa niifanye, nami bila kutegemea nilijikuta nikiifanya kazi hiyo pasipo kubisha. Cha ajabu ni kwamba niliifanya kazi hiyo kwa ufanisi, tena kwa haraka, pasipo usaidizi wala usimamizi wowote. Kadri muda ulivyozidi kwenda ndivyo nilivyozidi kuchoka. Nilichoka sana tu. Wakati naendelea kupaka rangi nikiwa katika nyumba ya 10, nikimalizia sebuleni, niliona kitu cha ajabu sana ambacho kilinistaajabisha kupita maelezo. Niliona kwa macho yangu ya nyama nje ya nyumba yakipita magari matatu makubwa aina ya semitera. Magari hayo yalikuwa yamebeba mifupa mingi na nyama nyama, huku yakiwa yanatiririka damu. Yalitoa harufu kali sana. Kwa haraka haraka nilibaini ilikuwa ni nyama ya binadamu. Ajabu zaidi ni kwamba magari hayo yalikuwa yakiendeshwa na watoto wadogo sana, watoto wa umri kama mwaka mmoja tu. Walikuwa wameketi kwenye siti ya dereva huku wakiongoza usukani. Walikuwa wakitoa vilio na machozi. Nilijiuliza sana nikakosa majibu. Nikafumba macho nikasema, "Ee Mungu wangu, kwa nini unanipa adhabu kubwa kama hii? Nimekosa nini hadi kufika mazingira haya ya ajabu?" Baada ya kutamka maneno yale, ghafla nilijikuta nimetupa vifaa vile vya kupakia rangi na niko mazingira mengine tofauti kabisa na pale nilipokuwa. Nilijikuta nje ya lile lango kuu la kifalme tulipoingilia mara ya kwanza. Nami kwa woga nilisujudu kama tulivyofanya awali na yule kijana, na lile lango likafunguka mara moja. Nikamwona yule malkia wa kuzimu akiwa amekaa peke yake, huku akionekana mwenye hasira sana. Akanambia, ingia ndani. Lakini mara hii hakunikaribisha kuketi, bali akaniambia, chunga sana na tena uangalie sana. Ondoka, nenda zako. Baada ya malkia kusema maneno yale, nilishtuka kutoka usingizini na nilikuwa chumbani kwangu. Ilikuwa muda wa saa 10 ndipo niliposhtuka kutoka usingizini, huku nikiwa nimechafuka sana kwa rangi. Na hapo nikakumbuka ndani ya masaa 4 nilikuwa kwenye ndoto, ndoto ile ya ajabu niliyopelekwa sehemu nisipokujua. Nililala tena usingizi mzito sana ulionipelekea kuchelewa sana kuamka. Majira ya saa 1 asubuhi nilishtushwa na sauti ya binamu. Alikuwa akigonga mlango huku akinigombeza na kunitukana akiniambia niamke kwani nimelala sana. Na ni kweli nilikuwa nimechelewa sana. Hata ule muda wa kuwaandaa watoto na kuwapikia chai ulikuwa umepita, na sasa ulikuwa muda wangu wa kwenda chuo. Niliamka haraka kwa ajili ya kujiandaa kwenda chuo. Wakati naondoka, binamu yangu aliniuliza kwa nini leo nimechelewa sana kuamka, tena nilikuwa nimechafuka sana kwa rangi.
Ulikuwa wapi Anton? Mbona umechelewa sana kuamka na ulikuwa umechafuka sana kwa rangi? Nikamjibu, hapana, sijaenda kokote, nilikuwa tu ndani, ila nimeota ndoto ya ajabu sana. Nimeota nikiwa sehemu ya ajabu ambayo sijawahi kwenda. Binamu akanambia hiyo siyo ndoto ya kawaida, lazima nitakuwa nilipelekwa kuzimu. Akanambia atamwambia tena ndugu yake kutoka kule Upareni ili aje wanifanyie maombi. Malkia wa kuzimu aliendelea kunifuatilia wala hakukoma. Siku moja ya Alhamisi asubuhi, nikiwa naelekea chuoni, nikiwa naendesha baiskeli yangu polepole, nikiwa nakata njia katika barabara ya lami eneo la magereza, gereza la Moshi Karanga, nilikutana na watoto wadogo watatu wa shule ya msingi. Wote walikuwa wa kike, wawili walikuwa warefu na mwingine alikuwa ni mfupi. Pale barabarani kulikuwa hakuna gari wala chombo kingine chochote cha moto. Nilipowakaribia wale watoto, ghafla yule mfupi akaingia kwa kasi barabarani, nami nikajaribu sana kushika breki zote, lakini zilikataa. Ndipo nikamgonga yule mtoto, nikamrusha kwa pembeni, nami nikabaki nimedondoka katikati ya barabara. Na wakati huo huo kulikuwa na gari kubwa aina ya semitrela likija kwa kasi. Nilijua kabisa ule ndio mwisho wangu, nikaamini lazima nigongwe na gari lile. Lakini ghafla nilivutwa mguu kwa kasi hadi mtaroni upande wa pili kule alikodondokea yule mtoto niliyemgonga. Cha ajabu ni kwamba sikumwona aliyenivuta mguu, na ndipo alitokea yule malikia wa kuzimu akaniambia, hujakubaliana na mimi Anton, ila kaa ukijua mimi nakupenda na kujali. Baada ya kusema maneno hayo alitoweka, na baada ya kutoweka nilijipata nimezingirwa na watu wengi, wengine wakinipa pole, wakijaribu kunipa msaada, kuniamsha pale nilipokuwa nimelala. Lakini wale watoto sikuwaona tena na sikujua wamepotelea wapi.
Ili kupata mwendelezo wa simulizi hii na nyingine nyingi za kusisimua,